Shalom shalom. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Ni siku nyingine ambayo Bwana ametupa neema ya kufika wakati kama huu. Ni mapenzi yake Yesu Kristo ali hai. Wewe ndugu yangu, hebu mshukuru Mungu. Kama unapumua, kama una afya nzuri, mshukuru Mungu sana, kwa sababu ni wengi wametamani kuona siku kama hii, lakini kwao imeshindikana. Hebu mpe sifa na utukufu huyu Mungu aliye mkuu katika ulimwengu huu. Ndugu yangu, na jambo fupi ambalo tunaweza kuliangalia hapa. Mungu akupe neema na akupe kibali ili mapenzi ya Mungu yatimie muda na wakati kama huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuende mbele za Mungu na Mungu atusaidie kulitazama jambo hili. Mungu wa mbinguni ili awe pamoja nasi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Bwana kwa ajili ya wasaa huu. Baba, tunajileta mikononi mwako. Angalia Bwana, ni wakati mwingine tena Bwana tunajisogeza mikononi mwako. Tunakushukuru kwa mapenzi yako, tunakushukuru kwa wema wako unaoendelea kutuonyesha kwetu. Baba, tunaleta kipindi hichi mikononi mwako. Nguvu yako ikatawale, malaika zako wakaonekane mahali hapa na kutulinda. Kila roho za adui alizokusudia Bwana ukazikemee na kuzisambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa mapenzi yako, ni katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Ndugu yangu katika Kristo, Mungu ana kusudi na maisha yako. Huyu Mungu ana makusudi na maisha yako. Dunia hii inapita. Dunia hii ina kikomo. Dunia hii ina mwisho. Watu wengi wako wanaishi katika maisha ya dhambi. Watu wengi wanaishi katika maisha ambayo hayampendezi Mungu. Lakini nikwambie ndugu yangu kwamba leo una nafasi nzuri ya kutengeneza maisha yako na Mungu. Una wakati mzuri wa kutengeneza njia zako na Yesu Kristo. Unaweza ukaona kwamba maisha unayoendelea kuishi kwamba yana muda mrefu, lakini nikwambie ndugu yangu kwamba maisha ya ulimwengu huu ni mafupi sana, ni mafupi mno. Inakupasa umtafute Mungu kabla siku hazijaja mbaya. Wewe unaonifuatilia, wewe unaonitazama, pengine labda unaweza ukasema huyu mtu anaongea nini? Mbona hatumuelewi? Anachozungumza hapa hatukuelewi. Lakini nikwambie kwamba ndugu yangu, Yesu anarudi. Yesu anarudi kuchukua kanisa lake. Wewe ambaye hujaokoka, wewe ambaye hujampa Yesu maisha yako, usisubiri kesho ifike. Leo ni wasaa wako wa kumpokea Yesu, ya kuacha maovu, ya kuacha dhambi. Biblia inasema kwamba Yesu anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Yesu anakuita kwa upole mwanadamu. Wewe ambaye hujamkiri Yesu na kuacha dhambi, Yesu anakupenda, anakuita kwa upole, anakuita uache dhambi, uache mambo yasiyompendeza Mungu, uache mambo ya anasa, uache mambo yasiyompendeza Mungu. Mungu ana haja na maisha yako. Mungu ana haja na afya yako. Haleluya. Pengine unaweza ukaishi na ukasema kwamba mimi hapana, siwezi kuokoka. Lakini nikwambia ndugu yangu, maisha unayoishi katika dhambi ni maisha mabaya sana. Ni maisha ambayo ukifa hauwezi ukauone ufalme wa mbinguni. Ndugu yangu katika Kristo, Yesu Kristo yuko hapa muda na wakati kama huu. Yuko hapa, yuko tayari kusikiliza haja ya moyo wako. Yuko hapa, anaweza kukuokoa na kukutoa katika giza la shetani.
Wewe ndugu yangu, usikawie kumpokea Yesu. Hujui utakufa lini, maisha yako yatakuwa wapi. Lakini nikwambie kwamba yupo Yesu Kristo, anaweza kubadilisha maisha yako, anaweza kubadilisha tabia yako. Watu wengi wamekamatwa na ulimwengu na dunia. Wadada wengi wamekamatwa na shetani, wanavaa mavazi machafu, wanavaa mavazi ya hovyo. Nikwambie kwamba Yesu akikutazama anahuzunika sana. Yesu Kristo hapendi mwanadamu aishi maisha ya dhambi, lakini mwanadamu ameamua kuchagua mambo ya dunia, mambo ya ulimwengu, mambo ya kuishi katika dhambi. Nikwambie kwamba leo ni siku yako nzuri ya kumwamini Yesu na kukiri, ili siku utakayokufa uende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukakaa ukaangalia kwamba haya maneno ninayokuambia hayana maana, lakini Yesu Kristo amenituma kwako nikuletee habari njema za ufalme wa mbinguni, nikuletee uokovu. Wewe unaonitazama, unaonifuatilia, usipuuzie ujumbe, usipuuzie huu ujumbe. Unaweza ukauona hauna maana yoyote, unaweza ukauona kwamba hauna viwango vyovyote, lakini nikuambie kwamba Yesu amenituma kwako, nikuambie kwamba unakupasa uache dhambi, uokoke na umkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na uokoke ili siku utakayokufa uende mbinguni. Dunia hii tunaletewa mambo mengi, mambo mengi ya kutisha, mambo mengi yanayohuzunisha. Watu wengi wanakufa, wengine wanatoka wanaenda makazini, wakifika makazini hawawezi tena kurudi nyumbani, safari ya mauti inawachukua. Wengine wanatoka wanakufa kwenye ajali, wengine wanatembea usiku wanagongwa na magari. Lakini ndugu yangu, wewe ambao unaishi sasa, nikwambie kwamba leo ni siku yako ya kumpokea Yesu. Leo ni siku yako ya kutengeneza maisha yako na Yesu. Maisha ya dunia yanapita, yana kikomo. Raha za dunia zinapita, majumba na magari yanapita. Usipokuwa na Yesu ni kazi bure. Ndugu yangu, nikwambie kwamba Yesu anakupenda sana. Yesu hapendi uangamie katika dhambi. Biblia inasema kwamba mwanadamu ameandikiwa kufa mara moja, na baada ya kufa kwa mwanadamu ni hukumu. Nikwambie kwamba ndugu yangu, haya maneno ninayokuambia sio kwamba yamepitwa na wakati, ni ujumbe ambao Bwana amenituma kwako. Nikuambie kwamba uache dhambi, utubu na kuokoka, ili siku utakapokufa uingie mbinguni. Pengine hujui namna ya kuokoka, pengine hujui utafanyaje kuokoka, lakini nikuambie kwamba acha maisha ya dunia ya dhambi, mwamini Yesu, tubu leo, mkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako, ili siku Yesu atakaporudi uone ufalme wa mbinguni. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na kama unataka ushauri wowote, unaweza ukanitafuta, una mawazo yoyote, unaweza ukanitafuta tukashirikiana hapa, ili Mungu aweze kutengeneza njia zako, ili siku utakayokufa uende mbinguni. Mungu wa mbinguni akubariki sana sana, na neema ya Bwana iwe pamoja nao.